Sana wakati ambapo tunaongea mambo ya kutoa, ni muhimu sana utoe macho yako kwa kanisa, kwa mchungaji na kwa ile kazi matoleo inaenda kufanya, na ufocus kwa Mungu.
Ndio. Ukisema tu focus kwa Mungu unamaanishaje? Kwa sababu
Unapotoa ujue ya kwamba unamtolea Mungu na hautolei mtu mwanadamu yoyote.
Unamtolea Mungu, okay.
Kuna mtu ambapo anatolea mtu kulingana na vile ambavyo yupo, na ndiposa unapata katika makanisa mengine wakitolea pasta wao pesa wanatoa kidogo, lakini mgeni mhubiri mgeni akija anamtolea pesa mingi because wao wako focus kwa mtu, na hawako focus kwa Mungu.
Kwa mtu. Okay.
Na ndiposa wengine wanalalamika, tumetoa pesa sana, oh zinatumika namna gani, oh kila wakati wanatuitisha sadaka nani.
Ati kila wakati wanatuitisha hizi.
Ni kwa sababu focus yako iko kwa mtu na haiko kwa Mungu. Na Biblia inasema namna gani? Yule ambaye anatolea mwanadamu, ambaye focus yake iko kwa mwanadamu, already ushapata malipo yako hapa. Lakini kama focus yake iko kwa Mungu, basi bila shaka unabarikiwa kutoka kwa Mungu. Ningependa hivi watu wajue hivi, kutoa hakuna chochote ambacho kinahusu mwanadamu. Kutoa has everything to do with God, not human being.
With God.
We give to God, not to human being.
Yes.
Tunamtolea Mungu. Hata wakati unatoa, unatoa kwa kupatia mchungaji. Focus ndio umepatia mchungaji, lakini focus yako umetolea nani?
Mungu.
Umetolea Mungu. Hivyo basi hata usipopokea chenye ulikuwa unataka kwa haraka kupitia kwa matoleo yako, haulaumu pasa kwamba huyu pasa nimemtolea na sijapata kitu.
Kwa sababu kuna wengine ambao nilipatia huyu pastor 5,000, alikuja hapa akaniombea nikatoa sadaka 5,000, sioni matokeo.
Naam. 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 Focus yako ilikuwa wapi?
Kwa mtu.
Hatukatae, maana tutaongea pia tuweze kuonyesha ni wapi ambapo haustahili kutoa.
Ndio.
Ni kwa nani haustahili kutoa, because kuna wengine pia wanatoa kwa madhabahu ambao tayari imekuwa polluted, imekuwa defiled. Kwa hivyo huwezi pata chochote. But the mindset of a believer inatakana ikuwe hivi. Unapotoa hautoi kwa pastor, hautoi kwa mtu mwingine, unatoa kwa Mungu. So focus yako ikuwa kwamba namtolea nani? Namtolea Mungu.
Mungu.
That should be the focus.
Alright.
So the focus in giving should be namtolea Mungu. Na ndiposa unaona katika Agano la Kale wakati Musa anataka kutoa Israeli, sababu moja ambayo Mungu aliwapa, aliwaruhusu waombe vitu kwa bosi wao, waombe mikufu, waombe pete, waombe ushanga na hivyo vitu vyote, ilikuwa ili wawe na kitu cha kumwabudu Mungu nacho, sio kumtolea Mungu.
Ndio. Cha kumpa. Aha.
Kumbuka hapa ikuji kama kumtolea Mungu, kitu cha kumwabudu Mungu nacho.
Aha. Yes. Kumwabudu.
Maana Mungu unamwabudu na moyo, unamwabudu na maisha yako, unamwabudu na vile ambavyo yeye Mungu amekupa.
Alright. Alright. Wonderful.
Sela.
Sela.